Wewe, mmeona? Mumeona mambo imetokea. Peter Salasya MP wa Mumias East ameabductiwa. Peter Salasya ameenda. Peter Salasya ametekwa nyara, watu wangu. Sijui kama mmeona hiyo clip. Saizi Peter Salasya ndo trending number 1 everywhere. TikTok, Facebook, Instagram, Google, kila mahali. Kila mahali Peter Salasya ndo trending number 1 Kenya. Peter Salasya guys amekidnapiwa, ameabductiwa na magaidi. So kulikuwa hivi, sikiliza nikuambie. Peter Salasya alikuwa mkutano fulani pale Isiolo. Alikuwa ameenda hizi mkutano zake za hapa kule, kama venye alienda Mombasa, maana amesema anataka atembee Kenya mzima, afanye nini? Aongee na vijana. So Salasya akikuwa pale Isiolo akapiga mkutano wake akatoka. Ilikuwa saa 6 kamili. Wakati ilifika saa 6 na dakika ngapi? 30. Hapo ndo Salasya alirealize akiwa kwa njia Isiolo hapo mahali place fulani hivi inaitwa nini? Inaitwa Kisima. Akiwa anateremka kwa Kisima kwa ile highway ya kuenda Isiolo. Hapo ndo Peter Salasya aliangalia nyuma akaona kuna gari inamfuata teke teke na ina number plate. Gari inamfuata mbio. Peter Salasya akaambia dere yake akanyage mafuta kasonge kasonge. Venye alieka mafuta, hii gari kumbe ilikuwa na mbio hata kushinda ya Salasya. Venye wanaongeza ndo venye hii gari inaongeza. Kidogo kidogo hivi Peter Salasya akaona ile gari inawafuata imetoa bunduki. Huyu kijana yani ameponea chupu chupu. Unasikianga chupu chupu ni chupu chupu ama chipi chupu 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 chupu. Yani ameponea shimo la sindano. Kwa sababu wakati gari iliwafuata ikaanza kushoot pa pa pa. Ikashoot ikashoot ikashoot, dere akaamua kuhepa. Sijui kama umeona hiyo video vizuri. Juu Salasya akosange kurekodi hizo video. Salasya amerekodi hizo video vizuri venye gari ilikuwa inayumba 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 ikijaribu kuhepa nini? Risasi. Lakini bahati mbaya sasa venye ilikuwa tu inaenda hivyo, manini ma bodyguard wa Salasya wakaamua kutoa naye bunduki, wakaanza kuvamia ile gari, wakaanza kuishoot, wakaanza kuishoot. Lakini wale walikuwa armed, walikuwa wamebeba ma AK47. Wakaipiga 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 wakapiga marisasi mataya. Taya zikashuka chini. Venye matairi zilishuka chini, mabodyguard nayo wa Salasya walikuwa wamebeba utu tu revolver, utu tu risasi ndogo ndogo. Ikakuwa marisasi zimewaishia, ikabidi wafanye nini? Kusarenda. Wakainua mikono. Wale majamaa walishuka pale wakiwa serious, wamedunga masuti. Pap, wakauliza ni nini nini, wakasema ni ma DCI. Kumbe hakuna DCI wako hapo. Wakaweka Salasya kwa gari, gari ina number plate, ikagurumishwa, ikaenda. Na hapo ndo unaona Salasya wakati walikuwa wanavamia, unajua watu wanashindwa Salasya aliandika text aje na alikuwa ati amekidnapiwa. So ili take long, hao watu walikimbizana, walipelekana kupelekana. Sasa saizi venye tunaongea hivi guys, hatujui Salasya ako uhai, hatujui ameenda kunyongwa, hatujui amerudishwa huko Isiolo, akaingishwa wapi? Akaingishwa huko Somalia. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Na huwezi jua huyu jamaa ni nani amekosana na hawa. Huwezi jua Salasya mwenyewe alikosana na mtu kwa kilabu ndo amemuinda. Huwezi jua ni akiwa Mombasa alipatana na watu wakakosana, kwa sababu saizi venye tunaongea ni imetangazwa Salasya ameabductiwa na watu wasiojulikana, na tujui kama ako uhai, na tujui kama yani ni tension. Ni serikali ingilie kati ijaribu kusaidia huyu kijana. Na unakumbuka tu ni juzi juzi tu, ni juzi juzi tu, hata ijaenda muda Salasya alipigwanga pale wapi? Kwa uwanja. Kidogo kidogo ikasemekana tena ameattemptiwa kuuawa. Mnakumbuka hiyo story? Salasya mwenyewe ameishi kupost saizi akisema maisha yake iko hatarini. Maisha yake iko on danger, wanamuinda asubuhi na mchana. Watu wanamuinda. Na mwenyewe anasema mara anawajua, mara hawajui, mara hataki kuwataja. Guys, Salasya ni Mungu tu, ni tumuombe Mungu. Huyu jamaa saizi hatujui mali amefungiwa, ako anafinywa ama ako anagongwa kiasi gani, ama hata Usikienge tu usikie tu kitu ingine imehappen. Juu mambo imeanza, yani wanasiasa sasa hizi ndio imerudi kwa siasa. Wachana venye ati Gen Z walikuwa wanaabductiwa hivi ovyo ovyo. Sasa hizi ni wanasiasa tu kupotea potea. Kuna huyu governor tena hapa tu tumesikia ni juzi ama jana aliponea hivi, kuassassinatiwa, kupigwa maridhe. Sasa hizi Salasya go. Guys, mimi nimesema tu niwapigie, niwalete tu hii breaking news. Shock news. MP wa East Salasya ameabductiwa, amepotea, ametekwa nyara Isiolo. Apotee kama wale machifu walipoteanga wakapatikana sijui after miezi ngapi. We, hatari, kubaya. Guys, anyway, piga like pale, subscribe, share the video. Goodbye. God bless you. Hiyo hata ni.